Na hutuba yake iwe na munasaba wa tukio hilo. Hutuba yake iwe na munasaba wa tukio hilo. Na ndio maana nasema Al-Abbas, anasema Al-Abbas ammu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina mastasqa bihi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, pale ambapo Umar ibn al-Khattab alipomtanguliza mbele katika salatu al-istisqa. Si mnakumbuka ile kadhia ambayo masufi wanaitumia kadhia hiyo kwamba inafaa kutawassal kwa viumbe, kwa sababu maneno ya Umar yalisomeka kunna natawassal, kunna natawassal, sawa, ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tukipitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atawassul sisi tunasema sio haram, au tunasema haram, sio haram, lakini sio ala al-itlaq. Atawassul ala qismain, kuna atawassul jaiz na kuna tawassul ghairu jaiz, mahmud na madhmum, mashru' na ghairu mashru'. Atawassul ambao ni mashru' ni kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa al-a'malu salihah, kwa matendo mema. Tendo lako jema unalifanya ukalitaja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nilifanya kadha wa kadha wa kadha kwa ajili yako Allah, kwa tendo langu lile, na kuomba Mola wangu unifanyie kadha. Na haya kwa sababu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salih yarfa'u, kwake Allah kuna panda maneno mazuri, ad-du'a wal-'amalu as-salih yarfa'u, na matendo mema yanarufaisha. Kadhalika at-tawassul ila Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi al-husna, kwa majina yake mazuri. Tutaja majina ya Allah kisha tunamuomba Allah kwa majina yake. Walillahi al-asmaul husna. Naqul ya Ghaffar ighfir lana. Ghaffar ismun min asma'ihi subhanahu wa ta'ala. Ya Ghaffar ighfir lana, wa hakadha. Ya Razzaq urzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Na التوسل الثالث المشروع التوسل بدعاء رجل صالح، kutawassal kwa Allah kwa dua ya mtu mwema. Hakadha fa'alu, hivi ndivyo walivyofanya masahaba, tawassal kwa Rasul kuwaombea. Na ndio maana kwenye ile kadhia ya yule aliyekuja kwa Mtume sallam akitoa khutba, kamwambia watoto wanakufa, miti na ngamia, wanyama kadha wa kadha. Mtume akafanya nini? Akainua mikono, fadaa ila Allah subhanahu wa ta'ala as-suqiya. Hadha tawassul mashru'. Asa Umar ibn al-Khattab anamwambia kunna natawassal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukitawassal kwake. Sasa hivi mtume hayupo, tunatawassal kwako. Al-Abbas wakasema inafaa kutawassal. Umefahamu? Inafaa kutawassal kwa mtu mwema. Tunamwambia si kwa namna alivyofikiria wao, hapana. Hapa aliomba aombe dua, sababu ingelikuwa inafaa kutawassal kwa mtu mwema, Umar angeendelea kutawassal kwa Rasul vile vile hata kama kesha kufa. Sasa Al-Abbas alipotangulizwa mbele akasema maneno yafuatayo kuonesha kwamba yatakikana kwenye hutuba yako ukithirishe istighfar na munasaba wa jambo hili. Akawa anasema wa hadhihi aidina ilayka bidhunub, na hii mikono yetu kwako Allah ina madhambi. Wanawasina ilayka bitauba, na utosi kwetu sisi kwako wewe kwa tauba. Fasqina alghaitha, tunyeshelezee mvua. Wanahu dhalika, na mfano wa dua kama hizo ambazo mbele pia tutazitaja baadhi ya dua zilizokuwa thabita. Haya, Wayulihu fi du'a, wayulihu fi du'a, alaha yulihu bimaana wadaba wadama, na adumishe katika jambo la ad-du'a fi khutbati. Wayulihu fi du'a, na adumishe katika jambo la dua. Kwa katika khutba ye anaomba dua. Tunasema kabla ya khutba naomba dua, baada ya khutba naomba dua. Pia kuna kauli katika hilo. Na katika sunna hii ya kuomba dua wakati wa khutba, an yad'u al-imam, aombe dua imam, wa yukthiru al-mas'alata qa'ima, na akithirishe kuomba hali ya kuwa amesimama, mustaqbila al-qibla, hali ya kuelekea qibla, rafi'a mubalighan fi rafi'ihima ja'ila dhuhura kaffayhi ila as-samaa, hali ya kuinua mikono yake, tena ameinua hali ya kuinua zaidi, na aelekeze viganja vyake kuelekea juu. Wayarfa'u an-nasu aydiyahum, na watainua watu mikono yao. Wayuhawwilu al-imamu ridaa. Imekuja hadithi ya Abdullah bin Zaid radiyallahu anhu ma rawahu al-Imam al-Bukhari wad-Darimi. Al-Imam al-Bukhari hadithi 1023, wal-Imam ad-Darimi hadithi 1534. أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خرج بالناس يستسقي بهم، فقام فدعا الله قائما، ثم توجه قبل القبلة وحول رداء فأسقوا. كذلك يمكوج حديث وأنس بن مالك رضي الله عنه ما رواه الإمام البخاري ومسلم. الإمام البخاري حديث 1031 والإمام مسلم 895. Anasema Anas, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yarfa'u yadayhi fi shay'in min du'aihi illa fil istisqa. Alikuwa hainui Mtume sallallahu alayhi wasallam katika dua mikono yake isipokuwa katika alistisqa. Wa annahu yarfa'u hatta yura bayadu ibtai, na mpaka huonekana weupe wa kwapa zake, namna anavyoinua mikono yake. Hii kwamba hainui isipokuwa hapa tu, zipo sehemu nyingine pia alikuwa akiinua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imma alisema mubalagha, namna alivyokuwa anainua zaidi alikusudia, au namna nyingine, lakini zipo sehemu nyingine alikuwa pia akiinua mikono Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhasil, miongoni mwa sunna katika alistisqa wakati wa kuomba dua ni kuinua mikono kwa al-imam kadhalika wal ma'mum. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala, qala al-ulama, wanasema al-ulama, as-sunnatu fi kulli du'a'i, sunna katika kila dua, li raf'i al-bala, kwenye jambo la kuondolewa mabala, an yarfa'a yadayhi, ni kuinua mikono. Kwa hiyo sio katika istisqa peke yake, katika kila raf'u albala. Dhuhura kaffaihi ila as-samaa. Wa idha da'a bisu'ali shay'in wa tahsilihi an yaj'ala kaffaihi ila as-samaa, alikuwa anapoomba dua kutaka jambo Mtume sallallahu kwa kiinua mikono yake, lakini sio sehemu zote akiinua mikono. Khatibu anapoomba dua baada ya khutba yake huwa hainui mikono ikiwa ataomba dua, kwa sababu pia kuomba dua kila khutba si katika sunna. Yani kila unapotoa khutba kuomba dua pia sio katika sunna, yani kudumisha kuomba dua katika baada ya khutba. Kila naomba dua ahyana, lakini yushiru usba'a, anaashiria kwa shahada hii, kidole chake cha shahada hichi sababa hivi. Je, na wao wakati akiomba dua anasema pia watainua maamuma kuomba dua wakati wa kuomba mvua, kama ilivyokuja hadithi mbele ya Imam al-Bukhari hadithi 1029, Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu fi istisqaihi sallallahu alayhi wasallam yawm al-jum'a ala al-minbar, فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه يدعو, aliinua mikono yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa naomba, wa rafa'a an-nasu aydiyahum ma'ahu yad'un, na wakainua watu pamoja na yeye mikono yao, hali ya kuwa hao watu pia na walikuwa wakiomba wakiitikia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya, miongoni mwa dua ambazo ni maathur, miongoni mwa dua ambazo ni maathur zilizopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud 1169, kadhalika al-Imam al-Hakim katika mujallad wa kwanza hadithi ya 327, na al-Imam al-Baihaqi katika mujallad wa 3 hadithi ya 355. Hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu qala atat النبي صلى الله عليه وسلم بواك فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, كسمة Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuja wanawake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakilalamika kukatika kwa mvua, inqita'u alghaith. Faqal, akasema Rasul, Allahumma asqina, Allahumma asqina ghaitha, ewe Allah tunyeshezelee mvua. Ghaitha bimaana almatar, mughithan, mughithan bimaana saliha, ni mvua isiyoacha athar baadaye kumaliza kwake. Saliha, mvua yenye kutengeneza. Imekuja muria na maria. Maria kwa maana yenye kuzaa matunda, taam. Nimekuja vile vile maria, mughithan maria kwa ain bimaana yenye kunawirisha. Kwa maria ni kuleta chakula, kunawirisha. Maria, maria kwa hamza na maria kwa ain. Nafi'a, yenye manfaa, ghaira darrin, isiyoleta madhara, ajilan, kwa haraka, ghaira ajil, pasina kuchelewa. Ajilan, kwa haraka, ghaira ajil, pasina kuchelewa. Kadhalika miongoni mwa hadithi maathur au dua maathur ni ile ambayo amesimulia al-Imam Abu Daud na akaihasanisha Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, hadithi 1176, hadithi ya Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا استسقى قال اللهم اسق عبادك وبهائمك. اللهم اسق عبادك, ewe Allah wanyeshelezee waja wako, wa bahaimak, na wanyama wako, wanshur rahmatak, na eneza rahma zako, wa ahyi baladaka almayyita, na huisha mji wako uliokufa, na huisha mji wako uliokufa. Miongoni mwa dua ambazo ataziomba imam wakati wa kuomba dua ya mvua. Na zimekuja nyingine, Allahumma sqina, Allahumma sqina, Allahumma sqina, zimekuja katika vitabu vya dua, dua hizo zipo. Yulihu fi dua, atadumu katika kuomba dua. Wala yastabti'u al-ijaba, wala yastabti'u al-ijaba, wakati wa kuomba dua yake aazimie kutokuchelewa majawabu. Wala yastabti'u al-ijaba, Asiazimie kuchelewa kujibiwa, kwa maana ataraji kujibiwa. Na ndio maana katika dua akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ajilan ghaira ajil, kwa haraka pasina kuchelewa. Haya, wayambaghi qabla alkhuruj ilaiha, anasema Saadi rahimahullahu ta'ala, na inapasa kabla ya kutoka kuelekea katika sala ya alistisqa, fi'lu alasbab allati tadfa'u ash-sharra, ni kufanya sababu ambazo zitazuia shari, watunzilu rahma, na sababu hizo zitapelekea kuteremsha rahma. Tunafahamu na tunaelewa itikadi wa Waislamu wanaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawaadhibu waja wake kwa adhabu za duniani na kwa adhabu za akhera. Walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar. Allah anasema tutawaonjesha sisi wao adhabu zilizokuwa chini ya ile adhabu kubwa. Adhabu ndogo ndogo, nasema ahlul ilm, ni adhabu hizi za duniani, hapo losema za kaburini pia. Alhasil, miongoni mwa adhabu za Allah ni kuizuia mvua. Sawa? Anapozuia mvua Allah, itikadi sawa ya Waislamu, lawama twazirejesha katika nafsi zetu, kwa sababu Allah amekwisha eleza, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa taghyir ahwal bisababi aidina bima kasabat aidi nnas. Kwa itikadi hii tunaitakidi kwamba kwa madhambi yetu sisi ndiyo sababu ya kuzuiliwa mvua. Kwa jambo la kwanza, Waislamu wanatakiwa wafanye sababu ya kuondosha haya madhambi kwa kuwalingania watu warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla kuomba mvua. Watu warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu dua hurejesha makadirio ya Allah subhanahu, la yuraddu al-maqadir illa bid-du'a, hurejesha makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nakumbuka watu wa Yunus alayhi salam, ilikuwa tayari adhabu inakuja, yani kuna wingu tayari limeshatanda la adhabu. Wale waliokuwa hudhaq, waliokuwa na akili, wakasema hii siyo kiwingu cha mvua, bali hii ni adhabu. Kwa kanasihiana wao kwa wao wafanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafanya tauba, Allah azza wa jalla akaiondosha ile adhabu kwa wao. Nafahamu. Sasa wale wenye ilmu, tulabul ilm, wanapotarajia, wanapotaka kwenda kuomba mvua, warejee kwa watu kwanza, wakawalinganie watu juu ya mambo ambayo wanayafanya wayawache. Imam alisimamie hilo, kuwalingania watu, kuwarejesha katika usawa. Haya yakifanyika itazuia shari, kadhalika ndiyo sababu ya kuivuta rahma. Miongoni mwa kuyafanya alistighfar, ni kutaka msamaha kabla hata kwenda katika mahali ya musalla. Kwanza nastaghfiru ila Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtaka Allah msamaha kwa sababu ya makosa yetu, kwa tunaamini kwamba kuzuilika kwa mvua ni kwa sababu ya madhambi yetu, na hiyo ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan fakafarat bian'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kasabat. Kadhalika wat-tauba ar-ruju'u ila Allah, wat-tauba ar-ruju'u ila Allah, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaka msamaha.
Alistighfar, kutaka msamaha, watauba, na kurejea kwa Allah, bishurutiha, kwa sharti zake. Katika sharti zake kawalingania watu kwamba watakeni tauba kwa Allah, tunatarajia kuomba mvua sisi. Wal khuruji min al madhalimi, na kutoka katika madhalim, mambo ya dhulma. Wa a'zamu dhulmi ash-shirku billah, na dhulma kubwa zaidi ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna shirka la dhulmun adhim. Wal ihsani ila al khalq, na kufanyia wema wenyewe kwa wenyewe, wafanya wema viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika miongoni mwa sababu ambazo tadfa'u sharra wa tunzilu rahma, huizuia shari na huleta rahma. Na ndio maana unapoona wewe una matatizo basi toa sadaka. As-sadaqa al-ihsan, as-sadaqa ni al-ihsan ila ibadillah, kuwafanyia ihsani waja wa Allah. Ukiwafanyia ihsani waja wa Allah, wallahu yuhsinu ilayk, na Allah atafanya ihsani kwako wewe kwa kukuondolea kile ambacho kimekukwaza. Wa ghairiha, na mengineyo, min al-asbabi, miongoni mwa sababu, allati ja'alaha Allah, ambazo amezijalia Allah sababu hizo, jalibatan lirrahma, zenye kuvuna rahma, zenye kuleta rahma, zenye kuvuta rahma, dafi'atan linniqma, zenye kuiondosha adhabu, zenye kusukuma mbali adhabu. Wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi katika hayo. Ahkam zinazofungamana nyinginezo katika jambo la alistisqa, tumesema ni rakaa mbili inasaliwa na hudhihirishwa qiraa ndani ya rakaa hizo mbili. Sasa ikatokezea mvua imenyesha kwa wingi, mambo yakaharibika. Katika sunna vile vile watu wakamuombe tena Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee pale ambapo tayari imeshakuwa na madhara. Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akam wad-dirab wa butuni al-awdiya wa manabiti ash-shajar. Bi Allah atubadilishie mvua hiyo, aipeleke katika sehemu za misitu, sehemu za vichuguu, sehemu za milima na sehemu za mabonde. Imekuja hadithi mbele ya Imam al-Bukhari 1014 na Imam Muslim na 897. Vile vile tumesema katika sunna ni kharij al-masjid, ni kuomba dua hii au kusaliwa sala hii nje ya msikiti. Mvua wakati inanyesha, mvua imenyesha, Allah azza wa jalla amejibu dua. Sunna pia kuna dua wakati wa kunyesha mvua. Hadithi anayesimulia Imam al-Bukhari wa Ibn Majah. Imam Bukhari ni 1032. Anasema Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha ra'a al-matara, Mtume sallam anapoona mvua husema Allahumma sayyiba nafi'a, ewe Allah tumiminie yenye manfaa. Allahumma sayyiba nafi'a, huku akitoka katika ile mvua na akiweka wazi kichwa chake ili maji ya mvua yamwingie, na akiinua nguo yake ili imwingie katika mwili wake. Ni katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kuingiwa na matone ya maji ya mvua. Mara moja nimepata kuona video ya Sheikhuna Al-Fadhil Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, alikuwa katika salatul istisqa, wakati anatoa khutba juu ya mimbar, Allah azza wa jalla akakubali dua yao, hali ya kuwa wapo pale pale sehemu ya kuomba pale pale, akashuka akasogea sehemu ya uwanja, akatoa kilemba chake, akainua joho yake, mvua ikamwingia. Sababu ni katika sunna ambazo Ni mahjura. Sababu achia mbali mlikuwa mmeomba, imenyesha tu na umo ndani mwako, basi toka nyumbani kwako kwa sehemu ambayo itakupiga, sema Allahumma sayyiba nafi'a, huku mvua ikikupiga. Mtoto wako pia nao wafundishe, kunyesha mvua naambia watoke, sio kuchanja mvua, kuomba dua. Sawa. Haya. Na itikadi ambayo tunayo sisi pia katika tahadhari, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba mvua huletwa na, katika kitabu Tauhid tumesoma kuna nyota fulani mutirna binau ikadha samaa. Sisi tunasema itikadi yetu mutirna bifadlillah, tumenyeshezewa mvua kwa fadhila za Allah, wa birahmatihi la bin nujum wala anwa, si kwa nyota wala kwa vituo vile vya mwezi. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amenyesheza mvua, na ndio maana imekuja katika hadithi.